Wanangu wa Banana Mombasa hadi Gomzi. Wanangu wa mashine tatu je mpaka Mtivila. Wanangu wa Nshamba mpaka Kamachumu. Ayopo mko poa kabisa. Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Ayopo mko poa kabisa. Kama una uhai hadi siku ya leo, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya majonzi na Tanzania kwa ujumla tumeweza kuwapoteza watu ambao walikuwa wana ushawishi mkubwa au ambao walikuwa wanaigusa jamii moja kwa moja kabisa. Wiki iliyopita, wiki moja kabla ya kusherehekea miaka 58 ya uhuru, Tanzania imepoteza watu watatu maarufu na wakubwa na waliokuwa wana impact jamii moja kwa moja. Siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 12. Tanzania iligubikwa na hali ya sintofahamu baada ya kumpoteza mdogo wa nguli wa filamu Tanzania hayati Steven Charles Kanumba, mdogo wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Seth Bosco. Mauti ilimkuta Seth Bosco usiku wa kuamkia Jumamosi, usiku wa kuamkia tarehe 7 huko nyumbani kwao Kimara Temboni. Ifahamike kabisa kwamba Seth Bosco alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya uti wa mgongo ambapo alianza kupooza miguu, baadaye akapelekwa hospitali na hospitali ndipo yalitoka maamuzi ya kumfanyia upasuaji katika uti wa mgongo ambapo alikuwa na uvimbe. Seth Bosco alirudishwa nyumbani na akaendelea na matibabu mengine akiwa nyumbani, akiwa anahudumiwa na mama yake mzazi ambaye tunamfahamu kama Flora Mtegoa. Baada ya kumhudumia kwa kipindi cha muda wa miezi mitatu, siku ya tarehe 7 Seth Bosco aliaga dunia na Tanzania iligubikwa na hali ya sintofahamu. Vile vile hali ya sintofahamu imeifunika Tanzania baada ya kumpoteza mfanyabiashara maarufu na bilionea hapa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Ali Mufuruki. Ali Mufuruki anafahamika kama mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Infotech. Pia alishawahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa bodi ya watendaji ya Vodacom kabla ya kujiuzuru. Kwa hiyo Ali Mufuruki alipata na umauti akiwa nchini South Africa ambapo alikuwa anafanyiwa matibabu. Ali Mufuruki alikuwa anasumbuliwa na homa ya mapafu, lakini mauti imeweza kumkuta siku ya Ijumaa ya tarehe 8 akiwa hospitali Johannesburg, South Africa. Vile vile Watanzania wengi wameenda katika mitandao ya kijamii na kuandika RIP nyingi na kutoa pole kwa familia ya Ali Mufuruki na familia ya sekta binafsi au wafanyabiashara kwa ujumla hapa Tanzania kwa kumpoteza mfanyabiashara maarufu kabisa ambaye inasemekana ndo alikuwa ni namba 5, tajiri namba 5 hapa Tanzania anayefahamika kama Ali Mufuruki. Pia Tanzania imempoteza Jaka Mwambi. Alikuwa akisumbuliwa na maradhi tofauti tofauti, na Jaka Mwambi akumbuke alishawahi kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, Tanga pamoja na Iringa, na alishawahi kuwa katibu mkuu wa CCM hapa Tanzania. Lakini Jaka Mwambi naye umauti umemkuta siku ya tarehe 7 ambayo ni Jumapili. Jaka Mwambi umauti umemkuta siku ya tarehe 8 ambapo ni Jumapili, siku moja kabla ya kusherekea miaka 58 ya uhuru. Watanzania wengi waliweza kwenda katika mitandao ya kijamii na kuweza kutoa pole kwa familia ya marehemu Balozi Jaka Mwambi, balozi mstaafu ambaye alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Urusi. Vile vile Watanzania wengi wameweza kutoa pole kwa hizi familia zote tatu ambazo zimeguswa na hii misiba mikubwa, na kwa niaba ya timu nzima ya Elly Media na uongozi wa Elly Media kwa ujumla, tunatoa pole kwa hizi familia zote ambazo zimewapoteza watu wakubwa ambao ni Seth Bosco, marehemu Jaka Mwambi na Ali Mufuruki. Tunatoa pole kwa familia zote hizo, waendelee kufarijika kabisa, kwa sababu kila mipango ya Mungu haina makosa, na wanasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana, mbele yao nyuma yetu. Amina.